Shangilie Mungu wetu kwa makofi mengi mengi. Shangilie tena Mungu wetu, ongeza makofi kwa ajili ya Bwana wetu na Mungu wetu kwa nafasi ambayo ametupatia. Basi unaweza ukaketi mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana kwa ajili ya siku ya leo. Mungu akubariki wewe ambaye unatufuatilia. Karibuni sana. Basi ni muda wetu mzuri kabisa ambao tutakwenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu kwa ajili ya neno. Lakini kabla hajaja, basi tuombe kwa ajili yake. Unaweza kuinamisha kichwa chako kwa kumheshimu Mungu wetu. Baba, katika jina la Yesu tunalibariki jina lako na kulitukuza. Asante kwa ajili ya nafasi nyingine ambayo umetupatia Bwana. Asante kwa sababu mioyo yetu imekuazimisha na kuliinua jina lako. Ni muda mwingine ambaye Bwana tunatamani useme nasi kupitia mtumishi wako, yale ambayo umeweka katika moyo wake, basi Bwana aweze kuyasema ili sisi watoto wako tuweze kuyapokea, ili tuweze Bwana kuvuka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tunaomba Roho yako Mtakatifu akae ndani yetu, akatuhudumie, akafungue fahamu zetu, tuweze kuelewa yale ambayo Bwana unataka tuyasikie mahali hapa. Ninawakabidhi watoto wako ambao wanatufuatilia katika mitandao ya kijamii na wote ambao wako mahali hapa. Roho Mtakatifu usimwache hata mmoja, ukamhudumie kila mmoja. Yule ambaye Bwana ameingia mahali hapa asitoke kama alivyoingia, katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru, ninaliazimisha jina lako kwa sababu utakwenda kufanya, kwa sababu utakwenda kuonekana. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba na kushukuru. Amen. Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Sijasikia jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Haleluya. Wewe uliye hapa, mpe jirani yako mkono, mwambie mchungaji anakusalimia kupitia jina la Yesu. Na wewe uliye mtandaoni, nakukaribisha sana. Hapa ni Tanzania Assemblies of God, City of Refuge for All Nations, CORFAN LUZANDO, mji wa makimbilio kwa mataifa yote. Popote pale unapotufuatilia, Mungu akubariki sana, karibu sana. Tunafurahi kukuona na tutafurahi pia tukiona comment yako, unatufuatilia kutoka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Na tutafurahi sana kutuambia unatufuatilia kutoka wapi. Mbele yako ni mchungaji Geoffrey Chachahitu. Tupo mahali hapa tunamwabudu Mungu pamoja. Basi kabla kuendelea, na mama yetu mzuri amekwisha kutuombea. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tupo katika mwezi wa nane. Nane mara nyingi ni mianzo mipya. Haleluya. Na sisi kama kanisa tunaingia katika msimu wa mwanzo mpya kwa sababu tunaenda kuwa na mkutano wa Injili kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 30. Tutakuwa tuna mkutano wa Injili ambao utakuwa mahali hapa. Jamani, haleluya. Kwa hiyo tuendelee kuombea na tuendelee kukaribisha watu wazidi kuja katika huo mkutano wa Injili ili uwe na matunda na Mungu pia akafurahie sisi kuwepo mahali hapa, kwa sababu tunakwenda kumzalia Mungu matunda. Haleluya. Haleluya. Tafurahi sana ukinipa amina yenye nguvu. Haleluya. Yes, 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 yes. Haleluya. Basi pale ambapo unaandika kichwa cha somo kinasema faida za kumtumikia Mungu. Andika faida za kumtumikia Mungu. Faida za kumtumikia Mungu ndio tunakwenda kujifunza siku ya leo. Faida za kumtumikia Mungu. Haleluya.
Tunajua kumtumikia Mungu, maana ya kumtumikia Mungu au maana ya kutumika ni kile kitendo cha mtu kufanya jambo analoagizwa na yule mtu. Pale ndipo tunaita yule mtu anatumika. Kwa hiyo na sisi Mungu ametukomboa, ametuokoa ili tumtumikie. Mwambie jirani yako, umeokolewa ili umtumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeokolewa ili tumtumikie Mungu, kwa sababu kama Mungu anataka tuokoke ili twende mbinguni, leo wewe usingekuwepo, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe umeokolewa ili uende mbinguni, leo usingekuwepo. Siku ile ambapo unaokolewa tu, unamkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndio siku ambayo ulitakiwa utoke duniani ufe. Lakini mpaka leo uko mzima. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amekusudia uweze kumtumikia. Mwambie jirani yako, Mungu amekusudia umtumikie. Mungu hajakuacha hivi hivi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na anapokuambia mwambie jirani yako, unamwangalia usoni, unampa na mkono, unamwambia Mungu amekuumba umtumikie. Mwambie tena, mgeukie, alafu unamtikisa na mkono, mwambie Mungu amekuumba ili umtumikie. Haleluya. Kwa hiyo ukiona nikwambia, mwambie jirani yako, unamgeukia usoni, unamwangalia na hakikisha amekupa tabasamu. Kama hajakupa tabasamu, nyosha mkono, mwambie mchungaji, hapa kuna mtu kanuna, sijui anadaiwa vikoba, sijui ni nini, kwa sababu tupo nyumbani mwa Bwana. Na Daudi akasema, nalifurahi waliponiambia twende wapi? Nyumbani kwa nani? Nyumbani mwa Bwana. Kwa hiyo unanunaje sasa wakati tupo nyumbani mwa Bwana tunamwabudu Mungu? Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu, lengo kubwa la kukuokoa si uende mbinguni. Mwambie jirani yako, Mungu hajakuokoa ili uende mbinguni. Haujaokolewa ili uende mbinguni, kwa sababu mbinguni sio pako. Mwambie mbinguni sio pako. Leo maana tunasemaga na tunajua watu tumeokoka ili twende wapi? Mbinguni. Lakini leo naambiwa hujaumbiwa uende wapi? Mbinguni. Wewe mbinguni sio pako. Mwambie jirani yako, mbinguni sio pako. Jamani, haleluya. Haleluya. Kusudi la Mungu, ametuumba ili tumtumikie, sio twende mbinguni. Na kama Mungu alikuwa amekusudia twende mbinguni, Adamu asingemuumba akamweka wapi? Duniani. Angemuumba alafu amweke wapi? Amweke wapi jamani? Amweke mbinguni, kwamba Adamu, nimekuumba sasa, napokaa hapa wewe unakaa hapa. Lakini alimuumba mwanadamu akamweka wapi? Duniani. Kwa hiyo makusudi ya Mungu, alimweka mwanadamu awe duniani apate kutawala. Jamani, haleluya. Haleluya. Mbingu ni za kwake na dunia amewapa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe mwanadamu umeokolewa ili uweze kumtumikia Mungu. Nilikuwa naangalia lile andiko ambalo limekuja sasa hivi kukumbuka, kama mtu anaweza akanisaidia kulipata. Inasema mbingu ni mbingu za Mungu na dunia amewapa wanadamu. Amewapa wanadamu. Naomba nitafutie hilo andiko, halikuwepo kwenye maandiko yangu niliyoyaandaa, kwa sababu watu pendwa wengi Nishapata, ni Zaburi 115 na mstari wa 16. Biblia inasemaje hapo? Tusome kwa pamoja, kila mtu afike kwenye hiyo Biblia yake. Kila mtu afike kwenye hiyo Biblia yake. Zaburi 115 mstari wa 16 inasema hivi: mbingu ni mbingu za Bwana. Turudie pamoja, mbingu ni mbingu za Bwana. Turudie tena. Alafu anasema bali nchi amewapa wanadamu. Sema bali nchi amewapa wanadamu. Turudie tena, bali nchi amewapa nani? Mbingu ni za nani? Za Bwana. Bali nchi amewapa wanadamu. Nchi tunapozungumzia kwa Kiingereza inasema earth. Sawa? Yaani hii dunia. Tunaposema nchi hatumaanishi nani Tanzania, Kenya, anamaanisha nini? Dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mbingu ni za nani? Mbona mnijibu mbingu za nani? Alafu nchi ya nani? Sema ya kwangu. Sema ya kwangu. Mungu ametupa nchi ili tufanyaje? Mungu akabarikia, akawaambia zaeni mfanyaje? Mkaongezeke, alafu muijaze nchi na kuitiisha. Kwa hiyo Mungu hajataka uende wapi? Mbinguni. Ametaka uishi wapi? Kwenye nchi, ardhini, hapa duniani. Sasa muulize jirani yako, unataka kwenda mbinguni kwako? Muulize tena, mwambie jirani yangu, unataka kwenda mbinguni kwako? Maana Mungu kasema mbingu ni za nani? Za kwake. Lakini nchi ametupa nini? Wanadamu. Kwa hiyo Mungu ametupa tuishi hapa duniani ili tukazae, tukaongezeke, tumwakilishe Mungu katika utawala hapa duniani. Sasa mtu anasema mateso ni mengi, bora niife niende wapi? Mbinguni. Na Mungu anakuuliza, mbingu hiyo which? Mbingu hiyo where? Mbingu hiyo wapi? Mbingu ni ya kwangu mimi Mungu. Kwa hiyo tukijua kwamba Mungu ametuumba na ametupa nchi tuweze kuimiliki na kuitawala, hatutaishi kinyonge. Mwambie jirani yako, hautaishi kinyonge. Moja ya shida ya kanisa la kwanza hasa la barani Afrika, wengi waliingia kanisani lakini wakasahau kwamba Mungu amewapa nchi waweze kuitumiki, waweze kuimiliki, waweze kutawala, waweze kuishi, waweze kuitiisha. Mwisho wa siku maisha ya wapendwa wengi yamekuwa ni maisha magumu kwa sababu anajua nimeokoka, niende wapi? Mbinguni. Kwa hiyo unakuta hata mtu hataki kutumika, hataki kutafuta kazi, hataki kutafuta vibarua, yupo tu anasema mimi ni mfalme, Mungu ameniokoa ili niende mbinguni. Shauri yako, utakufa kama Lazaro. Lazaro alienda kweli mbinguni, lakini mwisho wa siku alikuwa amepakatwa. Hatutaki kwenda uende upakatwe kule. Jitahidi uende uwe na nafasi yako mwenyewe kama Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Kwa hiyo kumtumikia Mungu, kwa hiyo Mungu ametuumba, ametuokoa, si kwamba twende mbinguni, bali tumtumikie. Ndio maana tangu tuokoke hatujafa. Mungu anataka umtumikie. Mwambie jirani yako, Mungu anataka umtumikie. Na kwa sababu tunajifunza faida za kumtumikia Mungu, tutaona namna ambavyo tukimtumikia Mungu ziko faida kadha wa kadha ambazo tutazipata sisi kama watoto wa Mungu. Tunapomtumikia Mungu tutaona zile faida ambazo ataziachilia katika maisha yetu. Jamani, haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu ametuokoa kwa kusudi la kumtumikia yeye. Hatukuja hapa duniani, hatukuja kuokoka kwa ajili ya kujaza wingi wa idadi ya washirika. Hatujaokoka ili kwamba tuonekane na sisi tunanena kwa lugha, tunayo dini nzuri, bali tumeokoka ili tuweze kumtumikia Mungu hapa duniani. Kwa hiyo kila mtu hapa duniani Ni mtumishi wa Mungu. Sema mimi ni mtumishi wa Mungu. Sema mimi ni mtumishi wa Mungu. Kila mtu ni mtumishi wa Mungu katika eneo lake. Sasa tunapoita kumtumikia Mungu ni nini? Kumtumikia Mungu ni kufanya kile ambacho Mungu amekuwekea moyoni ukifanye, au kitu ulichoumbiwa ukifanya. Hapo unapokifanya unamtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu sio kushika maiki kama mimi nilivyoshika maiki na nikaanza kuhubiri, sio huku tu. Kumtumikia Mungu ni zaidi ya kushika maiki. Jamani, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kumtumikia Mungu ni njia nyingi sana, na ndio maana tunaona katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume kuna mtu anaitwa Tabitha au Dorcas. Si ndio? Yule Dorcas yeye kazi yake kubwa alikuwa ni mshonaji kama Mariamu. Mariamu wewe si mshonaji? Wanaita fundi nini? Fundi nguo. Fundi cherehani. Sasa mtu fundi cherehani na fundi nguo ni tofauti, eh? Kwa sababu fundi cherehani ni yule anayetengeneza cherehani kinapoharibika, si ndio? Japokuwa sisi tunakoseaga tunamuita nenda napeleka nguo kwa fundi cherehani. Bwana Yesu asifiwe. Dorcas alikuwa ni nini? Mshonaji. Kazi yake ni nini? Kushona nguo. Na kwa kushona nguo alikuwa anawashonea wajane. Wajane walikuwa wanashonewa zile nguo, na wakati wanashonewa walikuwa wanafurahi kwa sababu Dorcas alikuwa anawashonea ile nguo. Na siku moja alipokufa, wanawake wakaenda kwa Petro wakamlilia, wakamwambia, Petro, mtumishi wa Mungu Dorcas amekufa. Huyu mtu alikuwa anatushonea sisi nguo, kwa hiyo amekufa, hatutapata mtu wa kutushonea nguo. Petro aliposikia yale maombi akalia, akasononeka moyoni, akaenda akamwambia yuko wapi? Akamwambia yupo chumbani. Akaenda akamwombea, akamwambia Dorcas amka. Akamwombea, uzima ukarudi tena kwa Dorcas. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alikuwa ni mtumishi wa Mungu kwenye nini? Ushonaji wa nini? Mbona mnijibu? Ushonaji wa nini? Kwa hiyo ushonaji wako wa nguo ukiuweka kama mtumishi wa Mungu, unafanya kuwasaidia wasiojiweza, unapata ndio faida, lakini pia lengo lako kubwa kwa utumishi huu wa Mungu, hela nikipata, badala ya kwenda kula peke yangu, nataka nimtolee Mungu sehemu tununue hata kiwanja, nataka nimtolee angalau sehemu Mungu ninunue hata maiki, nataka nimtolee Mungu tu angalau kanisa lipendeze. Hiyo nayo ni utumishi wa nini? Wa Mungu. Na ziko baraka pale unapomtumikia Mungu, umegusa mioyo ya watu. Utakapokufa kama Dorcas, watakulilia ufufuliwe. Piga picha huyo amefanyaje? Amekufa. Lakini je, akiumwa watafanyaje? Si watu watakuwa wanafunga na kuomba Mungu mfufue huyo Dorcas. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiwa unamtumikia Mungu unaweka uwigo wa ulinzi wa Mungu kuwa upande wako. Mungu anakuwa macho yake yapo kwako kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usikae kanisani kana kwamba wewe ni mfano zamani wale wanaoenda kwenye nyimbo za kidunia. Ukienda pale wewe mnaenda tu kurukaruka tu majoka, eh? Unarukaruka tu majoka. Ukishamaliza unafanyaje? Unaondoka, sio muhusika. Sasa usiwe tu mrukaruka majoka hapa kanisani, unaruka nini? Sifa, pambio, eh? Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe, eh? Bwana asifiwe. Shetani akipita teke teke ngumi kule. Alafu ikishaisha ibada wa kwanza kutoka mrudi nyumbani. Hautaona faida za wokovu. Mwambie jirani yako, hautaona faida za wokovu. Utakuwa kama mtu unayopoteza muda wake. Lakini ukasema mimi nakuja kanisani kimkakati, mimi ni mtumishi wa Mungu, utaona utakavyofanya. Utaanza kusema sasa mimi utumishi wangu wa Mungu ni kuingia kanisani mapema na kuanza kuwaombea watu. Unaingia kanisani mapema kabisa, unaanza kuomba, Baba Mungu onekana kwenye ibada ya leo, onekana. Manake hapo unafanyaje? Unamtumikia Mungu.
Na ukimtumikia Mungu tutaona faida zake huku mbeleni. Jamani, haleluya, haleluya. Kwa Mungu ametuokoa ili tuweze kumtumikia. Kitabu kile cha Kutoka sura 10:4 mpaka 9. Biblia inasema Musa na Haruni wakaletwa na Farao, naye akawaambia, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu, lakini ni kina nani watakaokwenda? Musa akajibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wenu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Haleluya! Huyu ni Musa ambaye alikuwa ametumwa kwa ajili ya kuwatoa wana wa Israeli kule katika nchi ya Misri, ambapo walikuwa wanateswa sana kutokana na mateso mengi ambayo adui alikuwa amewapa. Alikuwa anawatumikisha kwa kazi nzito nzito. Sasa Mungu akaona watoto wangu wanateseka na wanalia, wakati wamemlilia Mungu, ndipo akamtuma Musa aende aokoe. Lakini kwenda kuwaokoa si lengo tu aokoe kwamba waache kuonewa tena na Farao, bali lengo waende wakamfanyie Bwana sikukuu, waende wakamwabudu nani? Mungu. Kwa hiyo tunapoenda kumwabudu Mungu, maana yake ndio tumeenda kumtumikia. Kwa hiyo Mungu akamwagiza Musa aende awatoe watu wake watoke utumwani. Kwa hiyo lengo la Mungu kukutoa katika utumwa, kukutoa katika dhambi, kukutoa katika mateso, si basi tu usipate tena mateso, bali uendelee kumtumikia Mungu. Jamani, haleluya! Ukimtumikia Mungu kuna faida nyingi huku mbele utazipata. Jamani, haleluya, haleluya. Kwa hiyo lazima ufahamu eneo gani ambalo Mungu amekuweka wewe kutumika. Na utajuaje eneo hili ndio la kutumika? Pale ambapo unaona kitu fulani kanisani unatamani ukifanye, ujue hilo ndio eneo ambalo Mungu amefanyaje, kakuitia ufanyaje, umtumikie. Bwana Yesu asifiwe. Ukija tu kanisani unaona mbona kitu fulani hakijakaa vizuri, maana yake ndilo eneo ambalo Mungu amekupa umtumikie. Lakini pia tunamtumikia Mungu tunapokuwa na fedha zetu. Ukiwa na fedha, unaangalia eneo ambalo unahisi kuna uhitaji, unapeleka fedha yako kwa ajili ya utukufu wa Mungu, sio kwa ajili ya utukufu wako. Kuna watu wengine wanapeleka fedha au vitu ili waonekane na watu kwamba fulani anatoa, fulani yule mtoaji sana. Lakini Mungu huwa anaangalia moyo, lengo lako kuu ni nini? Jamani, haleluya, haleluya. Mungu anaangalia moyo, lengo lako kuu la kusema unamtumikia Mungu ni lipi? Akiona lengo lako kubwa unataka watu wamjue yeye, ndipo ataachilia baraka zikufuate. Jamani, haleluya. Lakini ipo kinyume chake pia. Usipomtumikia Mungu au ukatumika nje ya kiwango, unapata laana. Mwambie jirani yako, laana utapata. Sasa sisi Yesu ametukomboa kutoka na laana zote za Torati, si ndio? Sasa mambo gani yanaweza akatokea? Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia sura 48 mstari wa 10, na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu, na alaaniwe azuiaye upanga wake usimwage damu. Sasa hapa Mungu anaonyesha kwamba mtu anao wajibu wa kufanya, alafu anafanya kwa ulegevu. Huwa nawatania watu, japokuwa ili andiko halimaanishi. Bwana Yesu asifiwe. Nawataniaga tu watu ambao wanajibania kuzaa. Nakuta mtu nawatania tu kwamba wewe Mungu alikwambia ukazae ufanyeje? Uongezeke. Maana usipozaa konzeka, au unazaa tu mmoja unasema inatosha, maana unafanya nini? Kwa ulegevu utalaaniwa. Huwa nawatania, lakini haiko hivyo jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapofanya kazi kwa ulegevu, labda kazi yako ni kitu fulani, unakuja kwa kulegalega. Leo uje Ufanye, kesho usifanye, una laana. Kwa sababu tumekombolewa kutokana na laana zote, unashangaa mambo yako hayaendi yanavyotakiwa. Huoni zile baraka za Mungu alizoziamuru kwako, kwa sababu unalegalega katika kumtumikia Mungu. Jamani, Bwana atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tukishajua tunamtumikiaje Mungu, kama tukishaona hasara, tunamtumikiaje Mungu? Kitabu kile cha Korinto sura 4 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Biblia inasema mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Sema mtu atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo. Sema watu na wanione hivi kwamba mimi ni mtumishi wa Kristo. Kwa hiyo kumbe wewe ni nani? Jamani, wewe ni nani? Mtumishi wa Kristo. Jamani, haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kumbe wewe ni mtumishi wa Kristo. Kwa hiyo nimekwambia kumtumikia Mungu kupo katika maeneo mengi. Utasema mimi Bwana, kama mmoja anamtumikia Mungu hapa, anatupatia maji, si ndio? Yule anafanyaje? Anamtumikia Mungu. Na Mungu alibariki kapu lake la kukandia. Mungu amuongeze kwa sababu anatoa maji kwa ajili ya kanisa. Huyu anafanyaje jamani? Ni mtumishi wa Mungu. Japokuwa hapa hayupo wala hajawahi kuja, lakini ni mtumishi wa Mungu, anamtumikia Mungu, anatoa nini? Maji kwa ajili ya kanisa. Kwa hiyo Mungu ambariki kwa jina la Yesu. Haleluya. Na tutaona baraka hapa zinapompata yule mtu. Mtu yoyote, wala wewe uhitaji kwenda kuombewa, kuwekewa mikono, uhitaji kwenda utafute keki ya upako, hauhitaji kwenda kutafuta mafuta ya upako, hauhitaji kurukaruka na kwenda kutafuta fagio la upako. Si mnasikia hapa ni mafagio ya upako. Fagio la 5,000 unauziwa 50,000, laki. Kwamba hili fagio linafagia matatizo yote. Ukishanunua unaenda nyumbani kwako unaanza kufagia. Utoe nini mikosi, utoe nini laana. Fagio halitakuondolea mikosi wala laana, bali kumtumikia Mungu utaruhusu baraka za Mungu zije ndani yako, ziondoe hiyo mikosi. Haleluya! Mikosi haiondolewi kwa fagio. Wengine wana ibada ya matunda ya nini, yanaita matunda ya upako. Kesho tutakula matunda ya upako. Haya matunda yataondoa kila mauti iliyokuwepo katika maisha yako. Ndugu yangu, utadanganywa. Utakula, mwisho wa siku utakula vyakula vya kipepo. Uanze kutupa tabu sisi wachungaji kuombea, toka shetani kwa jina la Yesu. Kila siku unaanguka. Hauhitaji kuombewa. Mwambie jirani yako hauhitaji kuombewa, unahitaji kumtumikia Mungu. Mwambie unahitaji kumtumikia Mungu. Jamani, sijawazuia kuja kuombewa. Nikiita maombi mnakuja hapa kwa sababu ni oda ya madhabahu. Mungu anakuwa anataka kutenda jambo kwa mtu hapa. Haleluya. Nachomaanisha usiweke maisha yako kwamba mimi nitakiwa tu naombewa tu. Naombe nakupa njia rahisi ambazo uhitaji kuomba, unahitaji wewe kufanya, utaona Mungu anavyokukumbatia. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie faida za kumtumikia Mungu. Tusome kitabu kile cha Kutoka sura 23 mstari wa 25 mpaka wa 26. Biblia inasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako. Jamani, unaona eh? Mungu anasemaje? Nanyi mtafanyaje? Mtamtumikia Bwana. Mtafanyaje jamani? Bwana mnijibu, mtafanyaje? Nanyi mtamtumikia Bwana. Ukishamtumikia anafanyaje? Anabariki chakula chako na maji yako. Alafu anasema nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Umeona? Alafu anasema jambo lingine, mstari wa 26, hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu yako ya siku nitaitimiza. Hesabu yako ya siku atafanyaje Mungu? Ataitimiza. Kwa hiyo Unapomtumikia Mungu, kama nilivyosema, kumtumikia ni eneo kubwa sana. Aidha wewe ni mwimbaji, aidha wewe ni mtoaji, aidha wewe kampuni yako ipo kwa ajili ya faida, ikipatikana unaitoa kwa ajili ya Mungu, vitu vya Mungu visikwame viende, wewe tayari unamtumikia Mungu hapo. Kwa hiyo faida ya kwanza ni nini? Mungu anaamuru baraka zikae juu yako. Mwambie jirani yako, Mungu anaagiza baraka zikae juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Vitu ambavyo mwanadamu anahitaji ni baraka. Muda mwingine wewe hauhitaji pesa. Mwambie jirani, wewe huhitaji fedha. Hauhitaji pesa, unahitaji baraka. Tuone mtu mmoja katika Biblia anaitwa Yakobo. Sema Yakobo. Huyu Yakobo alibarikiwa, alizihitaji baraka kiasi kwamba ilibidi azing'ang'anie. Tunaona siku moja alikutana na malaika akamwambia, sikuachi mpaka utakapo nibariki. Kwa hiyo akabarikiwa na akabadilishiwa jina kutoka kuwa Yakobo na akawa nani? Israeli. Yakobo ni kama mwizi, lakini Israeli ni taifa nini? Kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukipokea baraka katika ulimwengu wa roho, kuna utambulisho unabadilishwa, badala ya kuwa Yakobo unakuwa Israeli. Maanake kama ulikuwa ni taifa dogo hauonekani, kama ulikuwa na biashara ndogo haionekani. Unapopata baraka za Mungu zikaambatana na wewe, watu wanaanza kukuona kuanzia hapo, kwa sababu unazo baraka za nani? Nanyi mtamtumikia Mungu naye atakubarikia chakula chako. Sasa atakibarikia manake ni nini? Baraka. Kwa hiyo jambo unalolihitaji wewe ni baraka. Kwa hiyo Yakobo alibarikiwa, lakini wakati anatoka anaenda kwa mjomba wake Labani, hakuwa na chochote zaidi ya mavazi yake na fimbo. Lakini siku anayorudi kutoka kwa mjomba wake Labani, alirudi akiwa ni tajiri. Kwa nini alirudi na mali nyingi na watumwa na watoto? Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anatembea na baraka za Mungu. Mpendwa, unahitaji baraka za Mungu, na hizi baraka za Mungu zipo katika kumtumikia Mungu. Jamani, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ukipata baraka tu umetoboa. Ndio maana unakuta watu wengine wanaoanza makanisa wanataka makanisa yao labda yawasaidie, yawanunulie viwanja, yawape spika, yawape na maiki ili waweze kwenda kuanza huduma. Na wengine wanaweza kwenda kuuliza, hata mimi waliniuliza, hivi kanisa lako limekusaidia kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Wananiuliza, ulipotoka kanisa lako limefanya nini? Mchungaji wako amekufanyia nini? Na mimi mwenyewe nikataka kama kunyong'onyea hivi, alafu nikakumbuka kumbe mzee aliniwekea mikono akanibarikia, si ndio? Alinibariki akasema, nenda Luzando, hakuna atakayesimama kinyume chako akafanikiwa. Haleluya! Nikakumbuka, la, nina baraka za nani? Za Mungu. Kwa hiyo wakiniuliza naambia, nimebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaweza ukapewa fedha, unaweza ukapewa viwanja na hivyo vitu unavyovihitaji kutoka unavyovihitaji uanze, ukaenda, lakini una baraka, hautakaa. Utakaa siku chache unaondoka. Kukaa mpaka leo hapa ni baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu iko vita kubwa inayokuja upande wetu. Kwa nini mmeweka kanisa hapa? Kwa nini mnajifanya fanya? Lakini kwa neema ya Mungu, leo ni mwezi wa ngapi jamani? Mwezi wa 10 tangu tuanze hapa, si ndio? Tumeanza mwezi wa 11, wa 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane. Huu ni mwezi wa 9. Jamani, haleluya. Kwa katika ulimwengu wa kiroho huu ni mwezi wetu wa kuzaa. Kwa sababu mwanamke anabeba mimba miezi mingapi? 9. Mwezi wa 9 anafanyaje? Anazaa. Kwa hiyo ni mwezi wetu wa kuzaa. Kwa jina la Yesu lazima tuzae. Haleluya. Na ndio maana mkutano umekuja, wala hatukupanga sisi.
Wamepanga katika mwezi wetu wa 9 wa kufanyaje? Wa kuzaa. Jamani, hizo ndio baraka. Haleluya. Jamani, hivi mnanielewa? Mnanielewa ninachomaanisha? Kwa sababu haya tumekuja hapa, hatutumii pesa yetu kuandaa huu mkutano kwa sababu tulishawekewa baraka. Amina. Jimbo vijana walipo sasa, jamani, mwaka huu tuna mkutano wa Injili, twende wapi? Nikamwambia jamani, karibuni kwangu. Wakasema kweli twende kwa mtumishi. Jamani, nimeandaliwa mkutano. Ukisema uandae mkutano mwenyewe ni gharama. Vyombo vya bei ya chini vizuri. Achana na hivi vya vigodoro wanavyokodisha. Vyombo vizuri ukiweka unasikia muziki unafika hadi huko huko. Bei ya chini sana 70,000 kwa siku. 70,000 mara 5 shilingi ngapi? 300,000 na ngapi jamani? 350,000. Haya, kuna mhubiri umlete. Haya, kuna hujasafirisha vyombo na huku ni mbali. Unaweza kutumia laki nyingine ukuta 450,000 imeondoka, si ndio? Una sinema 250,000, weka hapo 600,000 inaenda hiyo. 600,000 na ngapi? 700,000. Bwana Yesu asifiwe. 700,000. Ukishatoka hapo usijui ufanye vitu gani, ufuatilie kibali, sijui na vitu gani, unakuta milioni kadhaa zinaisha kwenye nini? Mkutano. Lakini sisi hatutumii tena hiyo milioni, tunaletewa mkutano nini? Bure. Maanake hizo ni baraka za Mungu zinafanyaje? Zinatufuata kwa sababu tumepewa nini? Baraka. Ukimtumikia Mungu unapata nini? Baraka. Na hizo baraka ndio zinavuta vitu vingine vije. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nilikuwa naona mtu mmoja yupo gerezani, amekewa hapo mkate, amekewa na ufunguo wa kufungua nini? Gereza. Jamaa alikuwa hajala siku 3, sijui siku ngapi. Sasa bwana, mimi mfunguo wa nini? Bora nichukue mkate nile. Wakati angefungua, angetoka, angechukua mkate, angekula, afu angeenda kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya njaa alichowaza ni nini? Ale mkate, njaa yake iishi. Lakini njaa si itakuja tena jamani. Kila siku si tunakula. Mtu gani ambaye amekula mara moja akasema mimi ndo nakula leo nafidia? Unapiga chipsi, mayai, makande, mishikaki, unaweka hapo chocolate, unaweka na nani juisi, unaweka maziwa, unaweka na maini, unaweka, unasema leo nataka nishibe ili nisile tena. Ukishagonga hivyo ndani ya masaa 8 tu unaanza kusikia minyoo inadai tena, inapita kutoka huku inakuja huku. Jamani, nini si nishakula? Lakini baraka za Mungu hazifanyaje? Haziishi. Ukipata baraka za Mungu utatoka, na ukishatoka utashangaa zinakufuata, zinakufuata hizo baraka, na hizo baraka ndio zinazokufanya wewe ustawi. Jamani, haleluya. Kwa jambo la kwanza, ukimtumikia Mungu unapata baraka. Ndio maana washangaa mkutano wa Injili sisi hatugharamiki, lakini watuletea hapa mkutano, watafanya hapa mkutano kwa gharama zao ni zaidi ya milioni 1 wanaitumia bila sisi kufanya hivyo. Jamani, haleluya. Haleluya. Baraka za Mungu unaweza tufuata. Tuliofika mahali hapa, si mmeona wangapi walituletea viti? Si watuletea viti 25. Tuvinunua jamani. Hizo ni nini jamani? Ukimtumikia Mungu baraka za Mungu zinafanyaje? Na nataka nikuonyeshe njia rahisi. Hauhitaji kwenda tena kupakwa mafuta ya upako. Hauhitaji tena kwenda kuambia sijui upewe vitu gani vya upako. Unahitaji baraka ya Mungu. Mwambie jirani yako unahitaji baraka ya Mungu tu. Mwambie wewe unahitaji baraka ya Mungu, hauhitaji kingine. Sasa ndugu yangu, nakwambia njia ambazo zitakufanya wewe zikufaidishie. Hivyo vitu vitaendelea kuzaa, vitaendelea kuzaa kwa sababu baraka ya Mungu ipo. Haya jamani, tumekuja mahali hapa kwa sababu tuna baraka ya Mungu. Jamani, tunayo mradi hatuna. Tunakodisha nini saizi? Maturubai, si ndio? Lakini tumetumia fedha yetu mama. Ni kwa sababu kwa nini? Tulishatamkiwa baraka. Nenda ukang'ae. Unashangaa baraka zinafanya nini? Zinatufuata. Leo tuna nani hilo? Vyuma vya turubai, na turubai jingine linafanya nini? Linatengenezwa bila kutoa fedha yetu. Kwa sababu turubai moja ni pesa yake kutengeneza ni milioni 1, ni zaidi ya milioni 1,500,000.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatujatoa hata 100. Turubai hili hapa. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Lingine linakuja, linamaliziwa. Kwa sababu gani? Tunayo baraka. Mwambie jirani yako, tafuta baraka. Na hiyo baraka ipo katika kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, unapata ulinzi. Ulinzi ni kwa ajili ya vitu vyako vyote. Kuna watu ili waume zao au wake zao watulie, wanaenda kwa waganga kienyeji, wanapiga ndumba, wanapewa masharti ya kupika. Yaani kuna watu waishapikwa huko. Kama una ulinzi wa Mungu umepikwa, ndugu yangu. Uje kuona mtu anaenda, niona mwanamke mmoja amejirekodi kwenye video, amechukua jina la mtu kaliandika na picha, kaliweka kwenye chungu, sufuria ya moto haina kitu, akaeka na chumvi ya mawe, moto unaendelea kushika na ile anaipika ile, anaichanganya na chumvi na ile jiko na mwiko, anachanganya. Alafu anasemaje? Anamwambia, tuchukulia alikuwa anamtaja Asumani, hakumtaja Asumani lakini nafikiria nachukulia tu jina. Anamwambia, wewe Asumani, kama vile chumvi inavyolipuka hapa, maana chumvi ikiwa na si ikiwa kwenye chungu inalia inapasuka pasuka kama popcorn. Mshaona popcorn inaitwaje? Bisi. Bisi si mshaona zinavyorukaruka vile? Ndio anaambia kama hivi chumvi inavyopasuka pasuka hapa, na ndivyo moyo wako unifikirie mimi upasuke, ninapokuita uje, nikitaka chochote ufa. Daraku, ndugu yangu, kama ndio mme wako au mke wako anafanyiwa hivyo, na we hauna baraka za Mungu, ulinzi haupo. Utashangaa alikuwa anakubeba. Kama ndo uchawi unafanyika hapo hapo ndo atakutupa. Vipi mpaka nimebeba jitu, mbona unanuka? Anashangaa, he? Anasema wanawake wengine waone kama mbwa, wawe wananuka. Anaendelea kumpika tu, anampika tu. Ndugu yangu, kama una ulinzi umepikwa. Au mtu wako au mume wako au mke wako unapikwa. Kwa hiyo ukiwa mtumikia Mungu, Mungu anaahidi ulinzi. Anaahidi ulinzi wapi? Tusome kitabu kile cha Mathayo 28:20. Kwanza ukianzia 18 anaambia nendeni duniani kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuamuru kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Alafu mstari wa 20 anasema hivi, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Maanake Mungu anaahidi ulinzi wake juu yako. Tusome pia kitabu kile cha Zaburi 91 na mstari kuanzia wa kwanza. Zaburi 91 kuanzia mstari wa kwanza. Unasemaje? Aketie mahali pasiri pake aliye juu. Ehe. Mpe maiki, mpe maiki.
Aketie mahali pasiri pake aliye juu.
Aketie mahali pasiri pake aliye Juu.
juu.
Ehe.
Atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
Atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu. Mungu wangu.
Soma mstari wa 3.
Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni
iharibuyo. Manake Mungu atakuokoa na mtego wa mwindaji siku zote. Hao wachawi, hao watu wanaenda kuroga kufanyia watu limbwata, hao ni wawindaji. Ukiwa unamtumikia Mungu, Mungu anaahidi ulinzi mpaka ukamilifu wa nini? Wa dahari. Lakini anaahidi kukulinda kwa kila kitu unachokifanya. Kwa hiyo anasema Atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Tauni ni ugonjwa ambao ni migonjwa ambao uko unatisha zamani, ilikuwa inaua hapo kwa papo. Sasa ugonjwa wowote unaoua papo kwa papo, Mungu leo anakuahidi kwamba atakuponya usiwe juu yako. Sema amina. Anakulinda na huo ugonjwa usikupate, kwa sababu ni ulinzi. Ehe.
Mstari wa 4 anasema, kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio.
Ndio. Utapata kimbilio. Ndio.
Uaminifu wake ni ngao na kigao.
Ndio, hutaogopa ya usiku.
Hutaogopa hofu ya usiku,
Kuna watu ukifika usiku wanaogopa, sasa Mungu wangu usiku umefika. Yaani inaitwa asempenda kaja. Usiku umefika. Kuna mama mmoja natoaga ushuhuda wake sana. Yeye ilikuwa ikifika usiku alikuwa anaingiliwa na joka. Yaani joka linakuja linamuingilia. Alikuwa mateso makali sana. Kwa hiyo alikuwa atamani usiku ufike. Sasa Mungu hapa ukimtumikia anasema hutaogopa hofu ya nini? Hofu ya usiku. Ehe.
wala mshale urukao mchana,
Wala mshale ukao mchana. Kuna watu je kuona mtu tu anatembea mzima kaanguka. Nasema stroke. Watu waishapiga mshale ulimwengu wa roho. Ukiwa namtumikia Mungu ana ulinzi unakuwa juu yako. Kwa hiyo ulinzi haupo kwa kila mtu, upo kwa wanaomtumikia Mungu. Mwambie jirani yako, ulinzi haupo kwa kila mtu, upo kwa wale wanaomtumikia Mungu. Ehe, tuendelee.
wala tauni ipitayo gizani, wala uele uharibuo adhuhuri.
Ndio. Ndio.
Ijapo watu 1000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe.
Ndio. Hautakukaribia wewe kwa sababu ulinzi wa Mungu upo juu yako. Ndio.
Ila kwa macho yako utatazama,
Utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Ehe.
kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu.
Ehe.
Umemfanya aliye juu kuwa makao yako.
Ndio.
Mabaya hayatakupata wewe, wala
11 soma.
kwa kuwa atakuagizia malaika zake,
Atakuagizia malaika zake wakulinde. Ndio maana sisi Biblia inatuambia tunalindwa kuliko wakuu wa nini? Wakuu wa dunia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jua hivyo unalindwa kuliko wakuu wa dunia. Wewe upo juu. Jua, kujua watu wanaishi kwa mashaka kwa sababu hawajui namna ambavyo Mungu anawalinda. Hawaelewi. Dadangu mmoja akaniambia, mimi nimwambie nalindwa kuliko wakuu wa dunia. Akasema wewe acha ujinga. Wewe unalindwa kama nani? Rais. Kaambia hey. Ambia wewe rais ili chakula ale lazima kuna mtu anayepika, lazima afanyaje? Akionje. Na aje mwingine akionje, hakikishe hakina nini? Sumu. Ili kama kina sumu aanze kufa nani? Yule aliyekionja. Lakini sisi Biblia inasemaje? Katika Marko 16 kuanzia 15 mpaka 16 anasema mtakula vitu vya kufisha lakini havita nini?
havitawazuru.
Haleluya. Mtakula vitu vya kufisha, maana vitu vyenye sumu, lakini hamtakufa. Sisi tuaga mfano mmoja hapa wa mzee wetu wa kanisa, tulikuwa tunaposali huko. Watu walimfanyia figisu, wakasema wanataka wamuue, wamtoe kwenye nafasi yake. Na yule mtu akamkaribisha kwake, akamwambia karibu chai, nikuandalie chakula. Kwa hiyo akamwandalia chai. Wakati amefika, alikuwa yule mtu amekusudia ampe sumu na afe, iwe ndio mwisho wake yeye, ili akachukue ile na nafasi. Akafika mahali pale, anachukua kikombe ili anywe. Wakati anakunywa, yule baba akasikia Roho Mtakatifu anamwambia huyo mtu ameweka nini? Sumu kwenye hiyo kikombe, kwenye hiyo chai, lakini kunywa. Hivi ingekuwa wewe ungekunywa? Yesu atusaidie sana. Unasikia kabisa moyoni kwamba kwenye hiki kikombe ameweka sumu, ila wewe kunywa, usifanyeje? Usiogope. Na ndipo yani aliposikia ile sauti, mwili unajua kama mwanadamu lazima uogope kwamba hiki ninachokunywa ni nini? Ni sumu. Aliogopa kiasi kwamba jasho lilitoka. Haijawahi kutokea jasho alilitoka.
Ibidi anywe. Akanywa. Alipokunywa afu akabaki vile vile. Sasa walitegemea kinywa pale pale chali afe. Yule mzee hadi leo ni mstaafu, ameshastaafu. Yupo hajafa. Na kwa sababu alikuwa ameandaa ile sumu kali mkauke, kuna watu kwa wanajua ule mpango, hadi wenyewe wakashuka, "Hey, mbona hajafa?" Ndio, kwani kuna nini? Akaifanya naye kama hajui. Ndio jamaa anapiga magoti, nisamehe bwana, nisamehe ndugu yangu, nisamehe. Nikusamehe nini? Alimwekea sumu. Ili Bwana unisamehe, mimi kwa nataka nafasi yako. Hakula, alikunywa sumu lakini hakufanyaje? Na jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa usiende ukajaribisha, unaenda unachukua sumu ya panya. Nasema mchungaji kasema tukula vitu vya kufisha hakitazuru. Na ndio maana Yesu alipoambiwa jitupe chini, alipopandishwa hekaluni, jitupe chini, atakuagizia malaika akulinde. Si tumesoma shetani alinukuu hii Zaburi 91 ule mstari wa 9, kwa kuwa Bwana mstari wa ngapi? Atakuagizia malaika. Mstari wa 11, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Kwa hiyo akamwambia jitupe chini, alafu Mungu atakuagizia nini? Malaika. Yesu anajua kweli malaika wataagizwa wanilinde, lakini usimjaribu nani? Yesu alijibuje? Usimjaribu Bwana Mungu wako. Tusiwe vichaa. Hii inafanya kazi pale ambapo watu wamekusudia wakutoe. Na ndio Biblia inasema watashindana lakini hawatashinda. Wanakusudia ili kusudi la Mungu lisitimie maishani mwako. Wakitaka kukuua, ndipo Mungu atafanya ile sumu iwe virutubisho ndani ya mwili wako. Usijiendee tu mwenyewe sema ngoja nikalifanya hili neno alilosema mchungaji likawe halisi. Ndugu yangu, kesho tutakuimbia palapanda Italia palapanda na tutakuzika. Tutakula pia na pilau kwenye mazishi yako. Jamani, kula lazima tule, kwa taarifa yako. Ukienda kujiua tutakula hata kama ni ugali. Tumekula tujala. Bwana Yesu atusaidie sana. Hii inafanya kwa wale wanaomtumikia Mungu. Kwa hiyo Mungu nikamwambia dada yangu kwamba mimi sasa watu wa binadamu wanachunguza chakula cha rais, lakini mimi yuko malaika. Mungu anamgiza malaika wakitoe sumu zote katika chakula changu, baadaye kiwe sumu kinakuwa safi. Kuna mtumishi mmoja naye alitoa ushuhuda, namfahamu yeye, aliekewa sumu kwenye, walikuwa wameenda kwenye send off. Nadhani send off au harusi. Wamefika pale, Roho Mtakatifu anamwambia usile nini? Chakula. Alafu huyu jamaa unaonaje, ushachangia 100,000, alafu usumbufu wa kuchangia michango, si mnaijua? Kila ukiamka mtu hadi saa 9 usiku anakutumia message na kukumbusha mchango, na kukumbusha. Unafika pale kwenye sherehe, Roho Mtakatifu anakuambia usile. Unajisikiaje? Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu ana njia nyingi. Muda mwingine anaweza kuruhusu ule, muda mwingine anakuambia usifanyeje? Usile. Kwa hiyo akula, mke wake alikasirika sana. Lakini nini kilitokea? Yaani ile ya sherehe wote walialisha. Waliokula ile sherehe wote matumbo wana, yani kupishana tu hadi bibi harusi kupishana kwenda wapi? Msalani. Kwa sababu ya nini? Ya sumu waliowekewa. Kwa hiyo Mungu atakuepusha na majanga mengi, lakini lazima ahakikishe wewe una faida kwamba unamtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Nitaka hili somo niliishe leo leo, lakini sasa nitalimaliza wakati mwingine. Jamani, haleluya. Ili nikwambie kwa undani namna ambavyo Mungu unavyomtumikia ataamuru ulinzi uwe juu ya maisha yako. Ukisoma hiyo Zaburi 91 yote utaona namna ambavyo Mungu anaagiza ulinzi juu ya maisha yako. Hii ni faida ya pili. Ya kwanza tumesema baraka, ya pili ni ulinzi, si ndio wapendwa? Bwana Yesu asifiwe.
Yesu asifiwe. Kwa mpendwa, ninakupa wito, mtumikie Mungu. Na tunao mkutano wa Injili. Katika mkutano wa Injili, dhamiria kumtumikia Mungu. Utaona namna ambavyo ataachilia baraka. Watu ambao walikusahau watakutafuta. Ulinzi ambao uko hukuwa nao, Mungu ataagiza akulinde. Kwa hiyo hutaogopa kabisa hofu. Kuna wapendwa wengine hata wakiona mende tu chooni anashtuka. Sasa mende ashindwe nini? Mende yupo zake bize hapo, anatafuta labda chakula chake yale. Wewe ashindwe nini? Bwana atusaidie sana. Hutaogopa hofu. Hizo hofu zinakuja kwa sababu hatumtumikii Mungu. Ukimtumikia Mungu unakuwa salama. Hata maisha yako yanakuwa salama. Amesema hesabu, faida yake nyingine, hesabu ya siku zako nitaitimiza, si ndio? Yaani maana yake hautakufa kibudu. Kwa hiyo hutaogopa kupanda boda boda, bajaji, wala ndege, wala meli, kwa sababu siku za Mungu atazitimiza. Watakufa wengine, wewe utatoka salama. Haleluya. Sishashuhudia ile ajali niliyoipata baada ya kumchumbia tu mke wangu. Na sisi tunajua tuna kusudi la Mungu, si ndio? Shetani akasema, wamchumbia ili mtumikie kusudi vizuri, na wafuta. Nimuone sasa atafaidika nini. Kwa hiyo nimetoka kumvisha pete ya uchumba Jumapili, Jumatatu napata ajali. Ile eneo ambalo nilikuwa nimekaa, nimekaa upande ule wa huku wa nani conductor wanapoingilia, ndio nilipokaa. Nikasema leo mbona watoto hawatupishi? Mimi napenda kukaa upande wa dereva. Mbona leo watoto hawatupishi? Na kaa na wazawaza, mara nikaona wameinuka. Yaani nasema moyoni, alafu wananijibu kivitendo, wakainuka. Mimi nikaenda kukaa upande ule. Nilivyokaa upande ule, tunatoka pale, ndo barabara kipindi hiko 2011 imetoka kuzinduliwa ile barabara mpya. Kwa sababu mwanzo ilikuwa barabara moja ya kuja Mbagala, zikaja zikawekwa barabara mbili ya kwenda na kurudi. Sasa ndio kipindi kile ambayo imekabidhiwa tu, bado mpya, lami kali. Tunatoka pale Sabasaba kwa Mpili, gari tunaenda kule Mission. Yani sijui ilikuwaje, UDA zile za zamani. Iko spidi kali, inayumba, ikayumba huku, ikayumba huku, ikayumba huku, ikayumba huku. Ilivyoenda ilivyorudi hivi, ikaangukia upande ule ule niliokaa, nilikuwa nimekaa, nimetoka, nikahamia upande huu. Kwa hiyo gari ikapinduka, ikaseleleka, kaenda kuzuiwa na yale machuma yalikuwa pembeni, maana kwa tuanguke alafu tutokee chini kwenye korongo. Ikazuiwa na yale machuma yale ya ukingo pale wa Mission, kabla ya kiwanja cha KTM sijui ile. Hapo ukishatoka tu Sabasaba, ukija hapo kwenye ile kona kuna yale machuma. Kwa maana yake tungeseleleka twende chini. Ikazuiliwa pale, ndo tukagota. Tumeanguka. Pale pale walikufa watu watatu pale pale. Alafu konda unamwona kabisa yule, yani amelaliwa na gari. Unaona miguu ipo huku, kiwiliwili kipo chini ya gari. Mara gari ililala hivi, matairi yakawa yanaangalia barabarani. Na mimi ule upande uliokuwa kwa nikawa juu nimewalalia watu wengine. Pale pale nikashika nitoke kwenye kidirisha afu niruke chini. Wakati natoka kiatu nasikia kinachomoka, kasema wewe kiatu wewe chomoka, tusije gari likapinduka tena. Nikaumia, nikaruka kiatu nikakiacha kwenye gari, mimi nikatoka nje. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anaagiza ulinzi wake. Kwa hiyo walikufa pale, watu walijeruhiwa. Kuna mama mmoja mfupa umetokeza kabisa wa mkono, yani umetokeza hadi hivi, yani umevunjika. Mimi pale chini nikapiga simu wapo radio, eti mimi nitoka kwenye habari, kwenye ajali, napigia wapo radio, jamani kuna ajali, wakanioji pale kama breaking news. Watu wananiambia wewe nenda hospitali utakuwa umeumia. Mimi sijaumia. Wewe nenda hospitali utakuwa umeumia wewe. Hujijui hilo ni wenge. Bali kwa nikabidi nipande gari ya polisi, tukaenda Temeke tukachoma sindano. Nilivyokuta watu kule walivyoumia kwenye ile ajali, yani mimi nikasema nimefuata nini hapa? Mimi mbona mzima? Watu waliumia sana. Kuna mmoja amemshika mwanae ameloa damu. Mungu ataagiza ulinzi juu ya maisha yako kwa sababu unamtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukimtumikia Mungu, mpendwa, tumika. Na nimekwambia sio lazima uje kuhubiri.
Kutumika ni lile eneo ambalo Mungu unahisi amekupa mzigo, unaloliona unaweza kulifanya, lifanye. Kama uimbaji, imba. Kama kusafisha kanisa, unawahi unasafisha. Kama sijui kununua chombo fulani unataka kuleta kanisani, unakileta. Kama unataka kuleta kapeti hapa madhabahuni, tukikanyaga liwe kapeti zuri, unaleta, kwa sababu huko ndio kumtumikia Mungu. Ukimtumikia Mungu, Mungu hataacha ufe kibudu. Jamani, amina. Ataagiza tu ulinzi wako pale uliposimama, pale uliposimama. Rikataya dabashataya. Asante Mungu wetu, asante kwa ajili ya neno hili. Lishanto kuripla dikadabasaya dabaya lanta kapaya de boshete kelimanda rato pokoshete paya ramanda. Wewe popote unaifuatilia mtandaoni na unayesikia hata nje, unamhitaji Yesu na ili uweze kumtumikia, na faida hizi nilizozisema zikawe juu yako. Fuatisha haya maombi kwa imani. Sema, Mungu Baba, ninaamini kwamba ulimtoa mwanao pekee Yesu ili afe kwa ajili ya dhambi zangu. Ninakuamini e Yesu ndani ya moyo wangu. Ninakuomba Bwana unipokee kwa jina la Yesu. Amen. Wewe sasa kwa kusali haya maombi umeokoka. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Ninakukaribisha mahali hapa, na unaweza ukatuandikia message katika namba ambazo zipo kwenye screen hapo 0712158451. Utuambie umeokoka katika ibada ya leo Jumapili, na Mungu atakubariki sana. Mungu akubariki.